Msikilizaji, karibu katika ibada ya asubuhi, daraja la faraja, kwa kuwa Yesu ametenda maajabu, amekulinda usiku mzima, amekuponya, amekuepusha na mabaya. Kwa hivyo karibu katika ibada, tumwambie Bwana, wewe ni mkuu, umetenda maajabu. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji ambao unaamuka, huyu ni binti wa Yesu, ninakukaribisha katika daraja la faraja, kipindi ya maombezi ya kumwambia Baba, unapendeza, wewe ni Mungu mkuu. Mpendwa msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Uko salama, si ndio? Kwa hivyo bila kupoteza wakati wetu, tunataka kwenda katika neno la Mwenyezi Mungu, kisha tuombe. Tuombe, maana Bwana anatenda maajabu, anafanya yanayozidi akili ya mwanadamu. Leo hii mpendwa msikilizaji, nataka tuweze kuomba kuhusu mzigo, the burdens, burdens, burdens. Kuna wimbo inasema burdens are lifted at Calvary, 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 burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Hivyo leo hiyo mzigo wetu ambaye Yesu yuko karibu, tunataka tupeleke mahali hiyo mzigo. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji, masaa haya tunataka kubeba mizigo zetu. Ndio maana nimesema nataka tuweze kuomba siku ya leo kwa ajili ya mzigo, mizigo, burdens, mizigo. Ninapozungumzia mzigo, mtu anajua maana ya mzigo ni nini. Kwanza kabisa mpendwa msikilizaji, huyu binti wa Yesu anapozungumzia kwamba mzigo, mzigo ni kitu gani rafiki? Mzigo hauwezi enda Galilaya, hauwezi enda Yerusalemu kaingia mji mzuri Sayuni, hatuwezi ingia huko na mizigo katika migongo zetu. Kwa hivyo mzigo ni kitu gani mpendwa msikilizaji unayenisikiliza masaa haya? Mzigo ni nini? Okay, kwa kuelewa kwangu, mzigo inaweza kuwa uzito wa moyo, uzito wa rohoni, ama kitu ambacho kinakuvuta chini katika hali ya kiakili, kiroho na hata kimwili, emotionally, mentally, spiritually, something that pulls you down, brings you down, heaviness of the heart, heaviness of the heart, heaviness of the spirit, something that brings you down low to your spirit, inakuleta chini. Mzigo, hata kama ukiwa umebeba mzigo mzito kwa kichwa, unahisi umechoka, inakuvuta chini, yani hausongi. Unajua saa zingine unaweza kubeba kitu, umebeba mzigo wako, unajaribu kuinua hainuki, unainua, unajaribu kuisonga nayo hausongi, yani unahitaji mtu wa kukusaidia. Ndio naongea kuhusu mzigo. Yaani ni mzito mpaka unamwambia mtu, njoni mnisaidie tafadhali fulani, nina mzigo. Unampigia mtu unamwambia tafadhali fulani, niko na shida, nataka tu advice yako, nataka tu nizungumzie neno la himizo, nataka nitie, maana hii kitu ni mzigo ndani ya moyo wangu. Amen. Kwa hivyo nataka tuzungumzie kuhusu mzigo. Kuna watu wako na mizigo, hata binti wa Yesu pia kuna mzigo wake. Yeah. Hata wewe uko na mzigo wako, mzigo haijalishi ni katika hali ya kuubeba ndani ya moyo wako ama katika akili yako, ni mzigo. Kitu ambaye hakikupi amani, hiyo ni mzigo. Kitu ambaye kinakuletea stress, ukuli depression, we call it burdens. Hivyo asubuhi ya leo tunataka kuongea na tuombe kwa ajili ya mizigo. Katika ulimwengu wa kimwili watu wana mizigo mbalimbali. Unapata watu wanafanya kazi. Hapa Busia huwa ninaona watu wanafanya kazi, sijui penye wewe uko huko. Kuna watu wanafanya kazi nzito, ni mzigo. Unapata watu wanatoa simiti kwa lori. Saa zingine nikienda pale kwa hardware naangalia hao vijana na waangalia wanabeba simiti, mtu anabeba simiti ameweka kwa bega lake hapa. Amebeba kwa bega, amebeba kuanzia asubuhi, hata amebeba zaidi ya 50. Wanawaangalia nasema, God, saidia wake wao. Yani mzigo mzito. Haya, huwa naangalia hao wazee, hao watu ambao wanabeba, wanasukuma majerikani ya maji, wanaenda kuuza. Yani kwa hiyo mkokoteni wake, huo mkokoteni wake amebeba karibu jerikani zaidi ya 30. Na ni mtu mmoja kwa hiyo mkokoteni wake. Amebeba hiyo mkokoteni, amebeba maji, anaenda kuuzia mtu. Na unapata saa zingine jerikani moja hiyo ya 20 liters anauza 10 bob, ama saa zingine 20 bob. Na unaona ni mzigo.
Saa zingine ninaona hawa watu wa mkokoteni mbeba samaki, samaki wengi sana. Kwa hiyo mikokoteni wao wanabeba, wanaisukuma, amebeba mbao, amebeba yani mzigo wa watu wafanya kazi. Nazungumzia mizigo kama hizo. Na kuna watu wana mizigo kama hizo ndani ya mioyo zao, wamebeba zaidi ya hiyo ambayo ninaongelea ndani ya mioyo yao. Mizigo iko kwa moyo, inawakula pole pole, dadi, inakukula, inakukula. Yani watu wanakuona wewe unapungukanga tu, unapungukanga. Wanauliza, siku hizi kuna kitu gani kinaendelea? Yani jamaa ako na pesa, Ako na pesa, ako na kila kitu, lakini ana mizigo ndani ya moyo wake. Hata akipikiwa nyama fry, matumbo fry, apikiwe kuku fry, vitu fry fry, ama samaki wet fry. Unajua samaki wet fry inakuwa tamu sana, tamu sana, anakula. Lakini rafiki, unasikia nini? Kuna watu hata wawekewe hizo vitu tamtamu ninakueleza, awekewe hizo zote, kwa sababu ya mizigo ambayo iko ndani ya mioyo yao, hawana hata appetite ya kukula. Wanasema, binti wa Yesu unaongea nini? Hata sina appetite. Ni nini namfanya nakosa appetite? Mzigo ambaye iko ndani ya moyo wake. Kwa hivyo siku ya leo nataka tuombee mizigo. Umebeba mzigo gani rafiki? Biblia inasema hivi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu. Maana nira niwapo mimi ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kumbe kuna mzigo mwepesi pia baba. Mimi nilikuwa najua tu mzigo mzito peke yake. Yaani anaongelea kuhusu mzigo wake, anasema nipe mzigo wako. Katika maisha ambayo tunaishi siku hizi, katika hali ya kila siku, kila mtu ako na tofauti ya shida yake ama mzigo wake. Hakuna mtu anaweza nidanganya ama kaniambia yeye hana mzigo. Jinsi nimewaambia, hata mimi binti wa Yesu lile niko na mzigo wangu. Kwa hivyo katika maisha ambayo tunaishi, kila mtu ako na mzigo wake kulingana na ni hali gani, ni shida aina gani, ni stress, ni hali gani, ni mapito yapi, ni mapito gani uko ndani, ni pesa, ni kazi, ni ugonjwa, ni kukosa watoto, ni kitu gani, inalingana, ni ndoa. Hata wengine wana mzigo yao ambaye hata watu hataki watu wajue. Kila mtu ana mzigo wake. Kama vile Yesu alipokuja hapa duniani alikuwa na mzigo ambayo ilikuwa inamngoja mbele ya kusulubiwa kwa ajili ya makosa yetu. Mzigo. Kwa hivyo hapa Yesu anasema hivi ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote ambaye mko na mzigo mzito. Mzigo mzito, anasema kuja, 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 kuja. Dadi kuja, mami kuja, anti kuja. Anasema njooni, njooni, mchungaji kuja. Hajapagua, amesema njooni kwangu ninyi nyote. The word ninyi, all, ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mzigo. Unajua ukiwa na mzigo imekulemea, imekuwa nzito. Kuna watu hawana pesa, hata hawajui kama watakula, hawajui hata kama watoto wataenda shuleni. Hata imefika mwezi wa pili, inaelekea kuisha, tuseme ni kana kwamba tuko katika mwezi wa tatu, lakini mzigo wa pesa ni kama kitendawili katika maisha yao. Yesu anasema leta, njoo. Asubuhi ya leo mpendwa msikilizaji, binti wa Yesu, nakwambia kwamba Yesu anasema hiyo shida yako, hiyo mzigo wako ambaye inakusumbua, hiyo hali yako ambayo imekuwa mbaya, hiyo mambo yako ambayo imesambaratika, ni mzigo kwa maisha yako. Anasema leta hiyo mzigo ambaye ni mzito, ambaye inakufanya unalemaa. Unajua kuna watu wamefanya kazi, hizo kazi zimewalemaza. Hizo kazi zimewafanya wakalemaa. Alikuwa anafanya kazi kwa kampuni akiwa na mikono yake, kwa bahati mbaya mashini kakata mkono. Alikuwa anafanya sijui nini kwa bahati mbaya mguu. Hiyo kazi wanayofanya imewalemaza. Wengine wamebeba vile nasema masimiti nini mpaka mgongo imekunjana. Utafikiria ana bounce side moja, kumbe hapana. Ni mzigo ya kazi imemlemaza. Kwa hivyo asubuhi ya leo ndugu yangu unayenisikiliza, ninasema beba mzigo wako. Maana Yesu anasemaje katika mstari wa 28? Nimesema Biblia ambayo tunasoma asubuhi ya leo ni Mathayo.
Mlango wa 20, mlango wa 11 mstari wa 28 hadi mstari wa 30, kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapa pumziko. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Huyu ni Yesu asubuhi ya leo anasema na wewe, wewe ambaye unanisikiliza masaa haya ya asubuhi, wewe ambaye unajiuliza utatoka uende wapi, wewe ambaye unajiuliza maisha yangu yamefika mwisho, wewe ambaye hata kazi unayofanya ni mabaya, kazi ambayo unafanya ni patapotea, ni bahati nasibu. Ukitoka kama ni kazi ya mjengo, unaenda unakaa kwa yard, hana unapunga punga hewa, ukipiga tastori hakuna, haujui kama utapata. Yesu anasema leta hiyo mzigo ambaye haina mbele wala nyuma, huyo mzigo ambao unaona ni kana kwamba mambo imeharibika, leta kwangu, nitapumzisha. Wewe rafiki yangu unataka kupata pumziko, wewe mama yangu unataka kupata pumziko, haijalishi ni mzigo aina gani, iwe ni kubwa ama ni ndogo, haijalishi inakuja kwa kona gani, imetokelezea saidi gani. Wewe unataka kuwa huru, beba mzigo yako isikuue polepole. Kuna mzigo ni kama sumu. Kuna watu walikula sumu kwa maisha yao, ni kama sumu. Unajua mzigo ni kama sumu. Unajua mtu aliniambia, Binti wa Yesu, unajua sumu iko type nyingi sana. Kuna ile sumu ambayo unapewa na inakukata tu chap, na watu wanasahau habari yako. Kuna ile sumu ambayo Binti wa Yesu ukipewa inakuwa pole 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 pole, yani mpaka watu hawajui kwamba ni sumu ilikuwa. Kwa hivyo leo hii kuna watu wana mizigo katika maisha yao, inawakula pole pole. Yesu anasema leta, hata kama inakukula pole pole, leta kwangu. Hata kama hiyo mzigo inakukula haraka haraka, leta kwangu. Hataki kujua inakukula haraka, inakukula polepole, ni mzigo kwa maisha yako, mpatie Yesu. Ako free, this is a blank check. Anasema leta mzigo wako, sitaki kujua ni kubwa kiwango gani ama ni ndogo kiwango gani, haiwezi shinda mzigo ambaye Yesu alibeba pale msalabani. Jamani, haiwezi mshinda. Amesema nipatie hiyo mzigo ambayo inakusumbua.